Ni hivi ndugu zangu, kwa mfumo wa kikatiba na kisheria na kiutawala wa Tanzania, rais yuko chini kidogo ya Yesu na Mungu. Yuko chini kidogo ya Yesu na Mungu. Rais wa Tanzania kuanzia mwaka 62, sio John Pombe Magufuli, kuanzia Nyerere mwaka 62, rais wa Tanzania amekuwa mtu mwenye mamlaka makubwa ajabu. Nikupeni mfano tu wa baraza la mawaziri. Katiba inasema baraza la mawaziri litamshauri rais, litamshauri. Kumshauri maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unasema mheshimiwa, fanya hivi, akikubali anafanya, asipokubali hafanyi. Na katiba yetu inasema, na imesema tangu mwaka 62 kwamba katika utekelezaji wa mamlaka yake kama rais hapaswi kufuata, hawajibiki kufuata ushauri wa mtu yeyote, wa mtu yeyote. Kwa rais wetu kikatiba kabisa anawajibika kwa Mungu wake tu, sio kwetu sisi binadamu wa kawaida na taasisi zetu. Imekuwa ipo kwenye katiba tangu mwaka 62. Katiba yetu inasema hivi kuhusiana na mawaziri, watafanya zile kazi ambazo watapangiwa na rais, watapangiwa na rais. Makamu wa rais ambaye katiba inamtaja kuwa ni msaidizi wa rais, katiba hiyo hiyo inasema atafanya shughuli zile kama ambavyo ataelekezwa na rais. Sasa kumbuka kwamba mawaziri wote hawa wanasevu kwa ridhaa ya rais. Akiamua kukuondoa kwa sababu yoyote ile au bila ya sababu anakuondoa. Akitaka kukupandisha anakupandisha, akitaka kukushusha anakushusha. Na hii inahusu watumishi wengine wote wateule wa rais, isipokuwa wabunge wanaochaguliwa majimboni. Sasa hayo mamlaka ya rais ndio yametengeneza huu unafiki ambao na hawa ambao walikuwa na Magufuli juzi walikuwa akisema ruka wangeruka wote. Ameondoka sasa, huyu wa sasa hivi akisema rukeni wataruka wote, kwa sababu rais ndiye mwenye uwezo wa kuamua wale au wasile, watembee na ma V8 au wasitembee na ma V8, wapate mishahara wanayopata au wasipate. Rais anapanga mishahara mpaka ya wabunge na posho zao. Kwa rais, problem yetu ya kimsingi ni hiyo. Na kuhusu ripoti ya CAG, bwana Kaaya, bwana Nkya, huyu CAG wa sasa aliingizwa madarakani na Magufuli, au sio? Baada ya Profesa Assad kuondolewa. Sasa tukisema kwamba labda kuna njama fulani, basi tukubaliane kwamba hizi njama ni za wale ambao Magufuli mwenyewe aliwaamini. Na kama yeye aliwaamini na wamemgeuka, sisi tuna lipi la kusema? Wao ndio wanamjua zaidi. Lakini ukweli ni kwamba problem yetu ni ya mfumo wa kiraisi ambao tumekuwa nao tangu mwaka 62. Na maana nyingine ni kwamba watu wanasema tunaanzia wapi? Lazima tuanzie mahali ambapo nchi zingine zote zimeanzia. Mna katiba ya aina gani? Katiba ndiyo inayotengeneza msingi wa utawala kwenye nchi, ndio inayogawa mamlaka. Katiba ikiwa ya aina hii, hata akija Yesu, bwana mmoja amesema hapa, ni William amesema, hata akija Yesu atakuwa naye corrupt, kwa sababu katiba yetu imelimbikiza mamlaka yote kwenye kichwa cha mtu mmoja.
Kumbuka ambayo nimeyasema sana kwenye Cyber Lounge, Nyerere aliwahi kusema mwaka 67 na mwaka 78 kwamba kwa mujibu wa katiba ana madaraka ya kuwa dikteta. Hayo madaraka hayajabadilika kwa kiasi chochote cha maana. Kwa hiyo mahali pa kuanzia ni kwenye ramani ya jengo hili linaloitwa Tanzania. Ramani ya jengo ni Tanzania. Ramani ikiwa mbovu, jengo halitakuwa imara. Msingi ukiwa mbovu, jengo halitasimama, litakuwa linayumba yumba muda wote. Kwa mahali pa kuanzia ni kwenye katiba mpya. And then tutaendelea huko kwingine, lakini msingi wa kuanzia ni katiba mpya. Sasa ameuliza swali nani CB juu ya mamlaka ya rais kwenye masuala ya fedha, na hili ni swala zuri sana ambalo nafikiri ni sehemu ya mjadala huu. Katika mfumo wetu wa katiba, mamlaka ya rais kwenye masuala ya fedha ni madogo sana, ni madogo sana. Rais hana mamlaka, kwa kifupi, rais hana mamlaka ya kuamua kutumia pesa anavyotaka yeye. Kuna namna mbili za kutumia fedha za umma. Namna ya kwanza ni hii utaratibu wa kibajeti. Serikali inapeleka bajeti bungeni, inajadiliwa, inapitishwa, inatungiwa sheria, inatungiwa an Appropriations Act, sheria ya matumizi ya fedha. Kama kuna kodi inatungwa Finance Act, sheria itakayo ruhusu kodi zikusanywe ili kutekeleza bajeti hiyo. Kwa namna ya kwanza ya matumizi ya fedha ni hiyo ya utaratibu wa kawaida wa kibajeti, na sheria hiyo, sheria inatakiwa itekelezwe. Kwa hivyo matumizi ya pesa ni kwa mujibu wa sheria hii ya kwanza. Utaratibu wa pili wa matumizi ya fedha za serikali ni ule ambao uko nje ya bajeti. Sasa katiba inasemaje? Katiba inasema hivi, katiba, na hili ni sehemu inayohusu mamlaka ya CAG. Kunapokuwa na haja na sababu ya kutumia fedha ambazo hazijawa appropriated na bunge, hazijaidhinishwa na bunge. Kwa mfano, imetokea dharura, tetemeko la ardhi Kagera, au imetokea dharura nyingine yoyote ambayo haikuwa imetengenezewa, imetungiwa, imepitishwa kwenye bajeti na kutungiwa sheria, serikali inaweza ikatumia fedha kwa dharura ili kukabiliana na hiyo dharura, lakini hiyo pesa haiwezi ikatumika bila, haiwezi kutolewa bila kuruhusiwa na CAG. Mnanielewa? Kama kuna matumizi ya dharura ambayo hayakuwa appropriated na bunge, pesa itatoka tu ikiidhinishwa na CAG. Haitoki kwa amri ya rais, haitoki kwa amri ya waziri, inatoka kwa idhini ya Controller and Auditor General, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Pili, ikisha toka kwa utaratibu huo wa dharura na ikaidhinishwa na CAG, katiba inasema kwenye bunge linalofuata, serikali itapeleka muswada wa matumizi ya nyongeza ili kuidhinisha haya matumizi ambayo yalifanyika baada ya kuidhinishwa na CAG. Huo ndio utaratibu wa matumizi ya fedha za umma kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyo sasa hivi, pamoja na ubovu wake. Sasa tatizo liko wapi? Tatizo liko hivi, rais anateua kila mtu, ni huyo yuko chini tu kidogo ya Yesu. Hakukosea aliposema labda akienda huko atakuwa captain wa malaika, ataongoza malaika. Hakukosea.
Nafikiri alikuwa anafikiria ataenda na mamlaka yake ya rais kule kule. Rais anateua kila mtu. Anamteua gavana wa benki kuu, anamteua katibu mkuu na mlipaji mkuu, katibu mkuu wizara ya fedha ambaye ndiye mlipaji mkuu wa serikali. Na hawa anaowateua ana uwezo wa kuwaondoa saa yoyote akitaka, kwa sababu yoyote ile au bila sababu. Ni wateule wa rais. Rais akimwambia mpwa wake, toa hela tununue ndege, usipofanya hivyo na kufukuza kazi, ni Watanzania wangapi Watanzania hawa wangapi watakaosema Mheshimiwa Rais, huna mamlaka ya kuniambia nitoe hela? Ni wangapi? Akimwambia waziri wa fedha, wakati tukiwa bunge wakati wa Kikwete, Mheshimiwa Zitto atakumbuka hii, yule alikuwa waziri wa fedha wakati wa Kikwete, yule mama Mzanzibari nani, Saada Mkuya. Saada Mkuya aliwahi kutuambia kwenye kamati ya bunge mojawapo kwamba bajeti imepitishwa tarehe 30 Juni. By tarehe 31 August Kikwete ameshapiga hela za ofisi ya rais zote kwa safari zake zote. Miezi miwili tu amemaliza kila kitu. Halafu waziri anapelekewa dokezo, anaambiwa toa hela, rais anataka kusafiri. Anauliza, jamani, kwani bajeti si mnayo bajeti yenu? Anaambiwa, hali hii alisema kwenye kamati ya bunge. Kwa hiyo wewe mheshimiwa waziri, tukamwambie rais kwamba waziri wako wa fedha amesema angalia, si una bajeti yako ya ofisi ya rais? Saada Mkuya alitoa hela. Na mimi naamini wote hawa kina Dr. James, kina Mwigulu Nchemba, kina huyu amefanywa makamu wa rais, wote wamekuwa wanatoa pesa kwa utaratibu ule ule, kwa sababu rais wa Tanzania ana mamlaka makubwa ya kuumiza watu na ya kuzawadia watu, ya kuwapa watu ulaji au kuwatia njaa, ya kuwafanya waishi kama watu huru au wawe wafungwa. Na hii tumeiona kwenye miaka hii mitano. Kwa hiyo hana mamlaka ya kuamua afanye nini na pesa zetu, hana, si kwa katiba, si kwa sheria. Lakini ni rais, kwa mamlaka ya katiba makubwa alionayo, watu wanamuogopa, na wanamuogopa kwa sababu anaweza akawaumiza. Na hii sio ya Magufuli tu, naomba nirudie, kwa sababu kuna tendency kila mtu anamsema Magufuli kwa sababu sasa ni rahisi kumsema. Tatizo ni mfumo wetu wa urais wa kifalme ulianzishwa na Nyerere. Kwa tunapozungumza namna ya kuondokana na matatizo haya, mahali pa kuanzia ni kwenye msingi wa tatizo, imperial presidency. Huu urais ambao hauwajibiki kwa mtu mwingine, watu hawa wote sisi tulioko hapa, hata wapiga kura. Anasema kwamba sera zetu sio mbaya. Actually sera zetu zimekuwa za hovyo kabisa tangu mwanzoni, kwa sababu una mfumo ambao rais anaweza akaamua chochote anachotaka na msimfanye chochote. Kwa hiyo haya maneno mazuri mnayoyapanga, mnayapitisha, rais akiamua yasifanyike hayafanyiki, kwa sababu mamlaka yake ni almost unlimited. Rais ni almost totally unaccountable. Nimesema ni Mungu wake. Uteuzi wa kikada ni sehemu ya tatizo hilo la mfumo wa urais. Rais amepewa mamlaka ya kuteua mtu yeyote kwenye nafasi yoyote, ndio anayeunda ofisi na ndio anayetangua ofisi. Sasa anaachaje kuteua makada wake? Rais Kenyatta kwa mfano wa Kenya hapo hawezi ukitaka kuwa jaji mkuu wa Kenya inabidi uombe kazi, ufanyiwe interview na jopo la wataalamu wakupitishe, ukapitishwe, upelekwe kwa rais akakuteue, uende bungeni ukapitishwe na bunge. Kwa mamlaka ya rais wa Kenya yamedhibitiwa kwa kiasi kikubwa na katiba. Kwetu rais ni kila kitu. Rais ni alfa na omega. Njia ya kwenda Jehanamu imepambwa kwa nia njema.
Hii habari ya rais ana nia njema tumekuwa nayo tangu enzi za Nyerere. Tunakuja kuambiwa rais alikuwa na nia njema wakati tumeshavunjwa vunjwa miguu. Tunataka tutengeneze utaratibu wa kikatiba ambao utazuia sisi kuvunjwa miguu na nia njema za rais. Tunataka tutengeneze utaratibu wa kisheria na kikatiba ambao akija rais mhuni, manake wanawezekana. Akija rais wa aina ya Magufuli, manake tumeona. Akija rais wa aina ya Nyerere, tumeona vile vile. Atadhibitiwa na katiba, atadhibitiwa na taasisi. Kwa hiyo tusiangalie sana kwenye nia njema, njia ya kwenda kuzimu, Jehannam. The road to hell is paved with good intentions. We don't want to go to hell. Kwa tusitegemee nia njema, tutengeneze mfumo wa madhubuti wa kudhibiti hawa watawala. Hizi nchi za kidemokrasia. Mimi niko naishi Ubelgiji hapa. In fact mpaka miezi miwili iliyopita nilikuwa sijui hata waziri mkuu ni nani. Nchi inaweza ikaenda bila kuwa na rais, bila kuwa na waziri mkuu, kwa sababu kuna taasisi ambazo awepo rais, asiwepo rais, mambo yanakwenda. Huwezi ukasikia mambo ambayo tunayasikia sisi kwetu haya, mara hela zimepelekwa hivi, zimepelekwa vile, kwa sababu wananchi hawawezi wakakubali, kwa sababu vyombo vya habari haviwezi vikakubali, kwa sababu mabunge yao hayawezi yakakubali. Na kwa hiyo viongozi wa serikali wana adabu. Tusipotengeneza utaratibu wa serikali ambao viongozi wana adabu, hatutafika. Nia njema haitatupeleka popote. Mimi sijawahi kuombwa na rais ni mshauri kwa chochote. Alipoteuliwa Mama Samia wiki mbili zilizopita, kwa sababu nilifanya naye kazi miaka ile akiwa waziri wa ofisi ya makamu wa rais, shughulikia masuala ya muungano, nilifanya naye kazi na alikuja kuniangalia Nairobi kama mtakumbuka. Nikapeleka simu kwa msaidizi wake na kumwambia, naomba mama akipata nafasi uniambie nizungumze naye. Bado nasubiri. Lakini njia nzuri ya kumshauri rais katika mazingira halisi ya Tanzania sio kumshauri kisirisiri. Ukimshauri kisirisiri anaishia huko huko gizani. Njia nzuri ni kumwambia asikie na watu wasikie. Na hiyo ndiyo njia muhimu ambayo tulikuwa tunaikatazwa kwa miaka hii mitano, na tumekuwa tunaikatazwa sana. Tuwe na uhuru wa kumwambia rais nje ya kumwandikia barua rasmi au kumtafuta tuongee naye Ikulu kwenye chai. Tuwe na uwezo wa kumwambia hadharani, rais, tunafikiri ufanye hivi, tunafikiri ulivyofanya vile umekosea, hapa umechemsha, hapa umepatia. Tusifungwe midomo kama ambavyo tumefungwa hii midomo miaka hii mitano. Na la mwisho, Mwanahamisi, nisamehe, watu wanasema aliyesema huyu mama si alikuwa sehemu ya serikali hiyo, anaweza kweli? Angola wana rais mpya mwaka wa pili sasa. Eduardo dos Santos alikuwa rais wa Angola kwa miaka 40. Akamwachia waziri wake wa ulinzi na akahakikisha kwamba waziri wa ulinzi hawezi kumgeuka. Wote ni watu wa MPLA. Hivi tunavyozungumza, binti wa rais ambaye ndiye tajiri mkubwa Angola na vile vile ana mali nyingi kuliko Wareno wengi Ureno, na ana mali nyingi kuliko Wabrazili wengi Brazil, mali zake zote zimekamatwa na anachunguzwa na serikali ya aliyekuwa waziri wa ulinzi wa Rais Eduardo dos Santos. Mama Samia Suluhu Hassan, kama anaona kuna machafu ambayo yalifanyika akiwa makamu wa rais, hakuwa na mamlaka ya kuyazuia kwa sababu kikatiba hana. Katiba yetu inasema atafanya yale anayoambiwa afanye. Kama kuna yapo anayoyaona yalikuwa anayaona wakati ule mauchafu hakuweza kuyazuia kwa sababu hakuwa na mamlaka yoyote. Sasa hivi ni rais, ana mamlaka ya kuyasafisha. Ombi langu tu aangalie mahali ambapo hoja ya msingi ni kutengeneza katiba mpya, tutengeneze mfumo mpya wa kitaasisi na wa kiutawala utakaozuia haya mauchafu ya kila siku tunayoyaambiwa na CAG.